Sawa, asanteni sana. Kama nilivyotambulishwa, mimi naitwa Oscar Kissanga, ni mkurugenzi mtendaji wa Chemba ya Wafanyabiashara wenye Viwanda pamoja na Kilimo Tanzania. Kwa kizungu tunaitwa Tanzania Chamber of Commerce, Industry and Agriculture. Kifupi, chemba hii ilianzishwa mwaka 1988 ikiwa na lengo la kuhakikisha kwamba sekta binafsi inapata mwakilishi wake kwa maana ya kuhakikisha wanafanya kazi kushirikiana na serikali, lakini kuzungumza kwa niaba ya sekta binafsi. Kwa chemba hii ya wafanyabiashara ilianzishwa mwaka 1988 na ukiangalia ni kwamba ina ofisi katika mikoa yote 26 ya Tanzania bara, lakini pia tuna ofisi katika wilaya zote karibia 121. Sisi kama chemba ya wafanyabiashara tuna ofisi huko. Uwakilishi wetu ni kwamba tunawashughulikia au tunawakilisha sekta binafsi kwenye makundi mbalimbali. Sisi ni chemba inayohusiana na viwanda, lakini pia inaangalia upande wa kilimo, lakini pia inaangalia kwa upande wa biashara. Na tumekuwa na wanachama katika nchi hii karibia wanachama 30,000, na wanachama hao wote wako katika ngazi tofauti, wanachama wa saizi ya kati, lakini kuna wale wakubwa zaidi na wale wadogo ambao wanaitwa SME. Lengo ni nini? Ni kuhakikisha kwamba tunapeleka huduma waweze kujua masoko, wengine waweze kujua utaratibu wa kufata mikopo kwa ajili ya biashara zao, lakini wengine katika changamoto inaweza kawa imejitokeza changamoto za upande wa kikodi ama tozo mbalimbali. Kwa hiyo wanapata sehemu ya kwenda kuzungumza. Sisi chemba ya wafanyabiashara ni wanachama wa umoja wa chemba duniani, inaitwa International Chamber of Commerce. Kila nchi kuna nafasi moja tu ya Chamber of Commerce kupewa hicho kibali. Kwa sisi kama chemba ya wafanyabiashara ni wanachama wa International Chamber of Commerce, ICC. Na maana yake nini? Ni duniani kote ukienda Marekani, ukienda Uingereza, unakutana na hizi chemba. Kwa hiyo sisi pia kama Tanzania ni wanachama katika umoja huu. Lakini baadaye pia Afrika ikajitambua ikasema kwa nini na sisi Afrika tusiwe na umoja wetu wa chemba? Kwa hiyo Tanzania ni mmoja wa chemba za Afrika ambayo inaitwa Pan Africanism Chamber of Commerce. Ni kwamba zinakutana. Kwa mfano mwaka jana tulikwenda Addis Ababa kwa ajili ya kukutana chemba za Afrika ya Gabon, Ethiopia, Nigeria. Tunazungumza kuhusiana na biashara katika nchi zetu, nini changamoto, ni wapi tuweze kufanya. Kwa hiyo sisi chemba pia ni wanachama huko. Ukishuka pia kwenye level ya East Africa, yani Afrika Mashariki, pia sisi ni wanachama wa East African Chamber of Commerce. Tuko karibu na TanTrade, tunafanya kazi na TRA, tunafanya kazi na OSHA, NEMC na taasisi mbalimbali kuhakikisha tunapeleka huduma kwa wananchi. Kizungu wanasema tuna facilitate trade pamoja na investment. Lakini kama chemba sisi mwaka 1999 chini ya marehemu hayati Benjamin Mkapa, serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania iliipa nguvu, iliipa mandate chemba hii iweze kutoa cheti cha uasili, inaitwa Certificate of Origin. Mfano kama passport ya kusafirisha bidhaa zako. Ukitaka kusafirisha let's say mahindi, ama unataka kupeleka parachichi, ama unataka kupeleka madini, nchi yoyote ni lazima upate hicho cheti cha uasili. Yaani inaonyesha kwamba ile product asili yake imetoka wapi. Kwa sisi kama chemba ndio tuna kazi yetu ya kutoa hiyo certificate of origin. Na tunapeleka katika soko la AGOA, tunapeleka katika soko la China, tunapeleka katika soko la India, tunapeleka katika soko la SADC, na sasa hivi ile soko kubwa linalokuja la African Free Continental Free Trade Area. Ni soko kubwa huru la Afrika ambapo wanasema itakapofika 2030 soko hili ukiweza kufanya biashara katika hili soko la Afrika utafanya katika zero tariff. Kuna mikataba ambayo nchi kama nchi imeingia kibiashara. Mfano unaweza kuchukua Bakhresa anataka kupeleka maji yake Rwanda, au Mohamed Dewji anataka kupeleka biskuti zake Kongo. Ukipeleka ukawa na hiyo certificate of origin, kuna punguzo fulani la kodi ambayo unalipata kwa sababu ya zile zinazoitwa bilateral agreement katika biashara na biashara, na zipo kwenye export, lakini pia unaweza kuimport. Kuna mtu mwingine ametengeneza batiki yake anataka aipeleke Algeria. Kwa hiyo akitoka na hicho certificate of origin inaonekana hii batiki imetoka asili yake Tanzania, na kule ukienda utaenda kuenjoy hizo bilateral agreement na kuna upunguzo fulani wa tariff. Kwa sisi kama chemba mtagundua tuna issue na transaction ya hiyo certificate of origin ni kama tunahudumia watu kati ya milioni 10 hadi 15 kwa mwezi, kwa sababu unaweza kawa sio member wa TCCIA lakini unafanya biashara. Kwa hiyo ndio kama mnavyoona pale kuna watu wanakuja wanachukua hizo certificate of origin. Sasa sisi kama chemba pia tumekuwa tukifanya trade mission. Kuna wenzetu wako nje, mabalozi huko wako nje, Wanafanya biashara wanataka kuja huku Tanzania kuja kutaka kuona fursa mbalimbali. Serikali haifanyi biashara. Wanaofanya biashara ni nani? Sekta binafsi. Kwa zile business delegation zinazotoka let's say China, Algeria, Qatar, Marekani, Italy na kadhalika, wanakuja wafanyabiashara let's say wa agriculture, pharmaceutical ama wengine kwenye mining au kwenye energy. Wakija wanafika hapa nchini, wakifika nchini wanamuona nani? Wanamuona Chemba. Sisi Chemba ndo tunaangalia, mmekuja labda mnataka watu wa kilimo, ama mnataka watu wa madini, ama mnataka watu wa madawa. Sisi tunaenda kwenye database yetu tunaangalia, okay, tuna wanachama wa aina fulani, tunaenda tunawakusanyisha sehemu moja. Wanaita B2B, wanabadilishana networking. Hapo hapo mtu anaweza kapata partner, hapo hapo mtu anaweza kapata pia masoko ya biashara alizofanya. Kwa pia kama Chemba tunafanya hizo trade mission. Lakini si pia tunafanya capacity building. Ukienda kwenye level ya mikoa, kuna changamoto zinaweza zikawa zinatokea kwenye mikoa ama kwenye wilaya, let's say za kikodi. Kwa sisi kama Chemba tunaenda tunakusanya wafanyabiashara, wanakusanyika sehemu, wanatoa zile changamoto zake, zinaitwa PPD, Public Private Dialogue. Bwana, hapa kuna tatizo la tozo. Kwa kama linawezekana linakuwa fixed kwenye level ya wilaya, linaisha. Yale yanayoshindikana yanakwenda kwenye level ya mkoa. Yakifika kwenye mkoa tena wanachakata, likishindikana ndio yanaletwa taifa. Taifa inaletwa katika chombo kinachoitwa Tanzania National Business Council, ambao mwenyekiti wake ni rais wa nchi, msaidizi wake ni katibu mkuu kiongozi, na co-chair, yani msaidizi wa hilo baraza la biashara la taifa ni rais wa Tanzania Chamber of Commerce. Kwa hiyo unaona jinsi tunavyo rely na tunavyofanya kazi kwa ukaribu na serikali. Kwa leo hii mimi nimefurahi sana, tunaenda kufanya makubaliano ya kufanya kazi pamoja na Mchongo Television, kwa sababu sisi tuna segment ambayo iko upande wa agriculture na wenzetu tunaona wamekuja na falsafa ya kutaka kuzero in, kuongeza nguvu kwenye upande wa kilimo. Kwa hiyo nimefurahi leo tunaingia kwenye makubaliano hayo ili tuhakikishe kwanza wanachama wetu na wasio wanachama wa TCCIA watapata taarifa kupitia Mchongo TV. Lakini pia tutapeleka ni taarifa pamoja na elimu mbalimbali. Kuna mtu mwingine ana parachichi zake ziko Njombe zinaoza tu, ajue hata soko apeleke wapi. Huwezi kujua. Sasa hivi sisi kuna oda ya kupeleka parachichi China, ya kupeleka parachichi Algeria, lakini mtu wa Njombe kule hajui. Sasa kupitia hii makubaliano hapa na wenzetu wana chombo cha habari, na maana tutaanza kupeleka information, taarifa ya nini ambapo masoko yanahitaji. Lakini sio tu taarifa, kuna mtu mwingine hajui hata jinsi gani ya kupata mtaji, hajui jinsi gani ya kupata mkopo. Amekaa lakini ana fursa, ana eneo lake zuri la kulima. Sasa hivi kuna uhitaji mkubwa wa spices, hivi viungo vinahitajika huko Algeria, lakini mtu anayo. Kuna matunda yanaoza pale Lushoto, kuna watu wanahitaji. So kupitia hii makubaliano ya leo, ninaamini wanachama na wasio wanachama na Watanzania kwa ujumla wataelimishwa, watapata fursa kupata taarifa sahihi na si kupata tu taarifa zile ambazo zinakuwa ziko well researched na zinamfikia kwa wakati. Niwaambie labda kitu kimoja. Mtu anatakiwa amke asubuhi, labda ana mazao yake anataka kuuza, apate taarifa ya leo bei inazungumzaje, labda soko la dunia linasemaje kwenye madini, soko la dunia linasemaje kwenye upande labda wa mazao, soko la dunia linasemaje kuhusu korosho. Juzi kulikuwa kuna mkutano mkubwa wa watu wanaoshughulika na korosho duniani ulifanyika Dubai, na sisi tulipeleka mshiriki. Watu wanatakiwa on the spot, ukiamka asubuhi unaona price ya kitu unachotaka kukiuza. Hapo tutakuwa tumeondoa wale ambao wako katikati wanaitwa middleman, ambao mara nyingi ndio wanafaidika kuliko hata yule mtu anaozalisha. So through Chamber, kupitia Mchongo Television pamoja na Chamber ya wafanyabiashara, watu watakuwa wanaweza kupata taarifa sahihi ambazo zimefanyiwa research na zinawafikia kwa wakati sahihi. Kwa sababu sasa hivi kila mtu ana social media, ana simu ya kiganjani. I hope watakuwa wanaendelea kupata taarifa. Kwa hiyo Musa, mimi nashukuru leo tunaingia MOU kati ya TCCIA pamoja na Mchongo Television, tuhakikishe tunawapelekea wanachama na wasio wanachama na Watanzania kwa ujumla waweze kuingia katika biashara, waweze kufanikiwa katika kilimo na kwenye viwanda vile vile. Jana kulikuwa kuna mkutano kuhusu akina mama. Kuna segment sasa hivi inakuja akina mama msizubae, youth and women kwenye soko huru la Afrika. UNDP anaweka hela nyingi sana kupitia CRDB Foundation. Wanataka kuhakikisha wajasiriamali wadogo wadogo, vijana na kina mama wanaweza wakaenjoy hilo service au wanaweza wakafaidika na hili soko huru la Afrika. Kwa hiyo ni muhimu sana kupitia hii television yenu watu wazidi kuwa aware, na kujua wakina mama, watoto kwamba kuna fursa zinakuja za kufanya biashara, chochote utakachokizalisha. Quick question na mfano wa haraka haraka kabla sijamalizia. Nimewambia hili soko la Afrika lina watu takriban bilioni 2. Assume wewe unatengeneza kifungo hapa Tanzania, umeshakitafutia copyright yako unakitengeneza. Hichi kifungo ukienda kuuza kwenye soko hili la watu bilioni 2, unapata shilingi ngapi? A lot of money unatengeneza. Watu kwa hiyo wataongeza, biashara zao zitakuwa na nchi pia itaendelea kukusanya kodi, ile tax base itaendelea. Ila angalizo ni kwamba itakapofika hiyo 2030 itakuwa ni zero tariff. Manake nini? Tujiandae Watanzania na kuhakikisha tunapeleka elimu kwamba sasa kama tunazalisha vitu au kama unafanya biashara, fanya biashara serious. Ukizalisha product yako, hakikisha product inakuwa inaweza ikashindana kwenye hilo soko. Zitakuja leza, mabegi ya leza, sijui kila kitu kutoka Ethiopia, za kwetu zitaendelea kulegea legea. Kwa hiyo maanake nini? Soko hili linakuja, changamoto yake ni lazima uhakikishe una produce product ambayo itaweza kucompete kwenye market ili kuweza kushindana. Kwa hiyo tuhakikishe kwamba tunapeleka hiyo elimu Musa, watu waweze kuielewa, na sisi kama chemba tutaendelea kushirikiana. Nawashukuru waandishi wa habari, mmekuwa ni kioo cha jamii kuhakikisha kwamba mnapeleka taarifa na muendelee kujitoa hivyo hivyo kuhakikisha tunawafikia kila mmoja. Tumetofautiana uelewa, tumetofautiana ile hali ya mtu kuelewa kwa mapema, lakini nadhani kupitia vyombo vya habari mmeendelea kufanya kazi nzuri. We hope for the best na watu wetu wataendelea kupata huduma. Baada ya kusema hapo, nashukuru sana, asanteni kwa kunisikiliza.